بها خير عصمة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين رحمة وخصه بجوامع الكلم، فربما جمع أشتات الحكم والعلم في كلمة أو شطر كلمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kuishi katika Ijumaa iliyopita na khutba yenye anwani kheri na baraka inayopatikana katika mvua kama ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya dua nyingi zilizoombwa na Waislamu katika miji mbalimbali ya nchi yetu, baada ya tishio la ukame, mvua zikaanza kunyesha. Nikaona niilete mada ile katika Ijumaa iliyopita. Leo mada yetu itahusu uchamungu na wachamungu. Ayuhannas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nakuhusieni na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada audhu billahi minashaitani rajim katika surati al-Baqara aya 281 anasema, wattaqu yauma, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, mtarudishwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha alipwe kila mtu ma kasabat, aliyoyafanya. Wahum, nao viumbe, la yudhlamun, hawatadhulumiwa siku hiyo. Nini maana yake ittaqu yauma, iogopeni siku? Maana yake ittaqu yauma alwuqufi fihi, iogopeni siku ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku hiyo, siku ambayo ni tawil, siku mrefu. Walhisabu fihi thaqil, na hisabu katika siku hiyo ni mzito. Ibadallah, maa taqwa sayakunu hadithuna, mazungumzo yetu yatakuwa pamoja na uchamungu. Maa sifati almuttaqin, pamoja na kuzielezea sifa za wachamungu. Sanaishu fi hadhihi daqaiq, tutaishi katika dakika hizi biidhnillahi taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ametukuka. Wama adraka mattaqwa, ndugu yangu Muislam, nini kitakujulisha mpaka ujue uchamungu ni nini? Nini ndiyo uchamungu? Tunaposema uchamungu tunakusudia nini maana yake? Uchamungu ataqwa an yaj'ala al-abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wiqaya, ni mja kuweka ukingo, kuweka kinga baina yake yeye na baina ya kile anachokiogopa. Ndiyo maana ya taqwa. Wa taqwa al-abdu li rabbih, na maana ya uchamungu wa mja kwa Mola wake mlezi, maana ya mja kumuogopa Mola wake mlezi, an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min ghadabihi wa saqtihi wiqaya, ni mja kuweka baina yake na baina ya yale anayoyaogopa, ghadhabu ya Mola wake mlezi na chuki ya Mola wake mlezi, akaweka wiqaya, ukingo ambao taqihi min dhalik, unaomkinga na yeye kupata hasira ya Mungu au ghadhabu ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya nini? Bifili taatihi, Kwa kufanya toa yake Allah subhanahu wa ta'ala, washtinabi maasihi, na kuepuka maasiya yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ta'atullah, na kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba an yutaa fala yusa, atiiwe na asiasiwe. Wayudhkar, na akumbukwe wakati wote Mwenyezi Mungu, fala yunsa, asisahauliwe. Wa an yushkar, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu, fala yukfar, na asikufuriwe. Wa hiya alkhawfu min aljalil, uchamungu ni kumwogopa Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bitanzil, na kuyafanyia kazi aliyoteremsha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kichache anachokupa Mungu. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya safari, siku ya kufa kwako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fahris ala taqwa Allahi ta'ala, ipupie taqwa, pupia uchamungu wewe, jalia uchamungu uwe ndio pupa yako kubwa. Kwa nini? Litaisha saida fi dunya wa fil akhirah, ili upate kuishi maisha bora, maisha mema duniani kadhalika vile vile na akhira kadhalika vile vile, ili upate kuishi maisha bora duniani lakini kadhalika vile vile na akhira, kwamba huo ndiyo uchamungu. Tunazungumzia ani taqwa, kuhusu uchamungu, kwa sababu uchamungu hiya allati tashabuna ila kuburina, ndilo jambo litalokuwa pamoja na sisi tangu siku tunatoka duniani tunakwenda katika makaburi yetu. Fahiya almuannisu lana min alwahsha walmunjia lana min adhabi llahi alazim. Uchamungu ndilo jambo pekee linalomliwaza mtu kumtoa kwenye upweke na kumuokoa kutokana na adhabu ya Allah iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, attaqwa, uchamungu, hiya khairu dhamanatin, ni dhamana bora ambayo nahfadhu biha auladana. Kwa sababu ya uchamungu tutaweza kuwahifadhi watoto wetu, wa mustakbal abnaina, na uchamungu ndio mustakbali mwema wa watoto wetu, min baadina, baada yetu sisi kufa. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya namba 9 surati Nisa anasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, walyakhsha, na waogope, alladhina, wale ambao, lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, lau wameacha nyuma yao watoto walio dhaifu, watoto wadogo ambao hawajaweza kujitegemea wenyewe, bado wanahitaji msaada, wanahitaji kulelewa, wanahitaji kuchungwa, wanahitaji kuandaliwa. Khafu alaihim, wangewaogopea watoto wao. Nini maana yake Mungu tuambia tuogope? Ogopa kudhulumu watoto wa marehemu ndugu yako au jamaa yako au wadogo zako. Ogopa kuwadhulumu. Kwa hiyo ogopa, kwa sababu lau na wewe ungeacha watoto dhaifu kama hao wakati wa kufa kwako, ungeogopa dhulma juu yao, basi na wewe ogopa kudhulumu watoto wa huyo ndugu yako aliyekufa au wadogo zako, kwa sababu tendo hilo litamkasirisha baba yako kaburini kuona unawadhulumu wadogo zako. Falyattaqullah, hao wenye kudhulumu na wamuogope Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyo mazuri. Wataamalu ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu kuweni wenye kuchunguza. Kaifa anna Allah subhanahu wa ta'ala sakhara nabiyan huwa Musa alayhi salam wa nabiyan akhara huwa al-Khidri, namna Mungu alivyowatiisha mitume hawa wawili, kwa wale wanaosema huyu wa pili ni mtume, Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri. Mwenyezi Mungu alivyowatiisha liiqamati jidari fi qaryatin bakhila, kusimamisha ukuta wa nyumba iliyokuwa katika kijiji cha watu bakhili. Musa akazungumza maneno kumwambia Al-Khidri pale ambapo walipofika kwenye kijiji hicho wakaomba msaada kwa wenyeji, wenyeji wakakataa kuwasaidia, lakini kuna ukuta wa nyumba unaotaka kuanguka. Al-Khidri anataka kuunyoosha usianguke Kwa lengo maalum, maana chini ya ukuta kulikuwa kuna hazina ya mayatima, jambo ambalo Al-Khidri alilijua, lakini Nabii Musa hakulijua. Nabii Musa anamwambia Al-Khidri kama ilivyokuja katika aya 77 Surati Al-Kahfi, amwambia lau shita latakhata alaihi ajra, lau ukitaka chukua malipo juu yao. Hawa watu wenyewe bakhili hawa, wewe unawasaidia bure hawa, chukua malipo bwana. Kisha Al-Khidri anamueleza Nabii Musa alayhi salam sababu ya tendo lake hilo, tendo la jambo la siri ambalo Mungu alimuonyesha yeye katika jambo hilo. Anamwambia, sikiliza Musa, wa amma aljidaru, kama ilivyokuja katika aya 82 ya sura hiyo Al-Kahfi, wa amma aljidaru, na ama ukuta ule ambao mimi niliunyanyua, wewe ukanizogoma na maneno, kwa nini nanyanyua bure nisichukue malipo? Fakana lighulamaini yatimaini, ulikuwa ni ukuta wa watoto wawili mayatima, fil madina, katika mji wa hao watu bakhili. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta kulikuwa na hazina yao ambayo baba yao aliizika, na ule ukuta ulikuwa ndio alama ili hazina isipotee. Wakana abuhuma saliha, baba wa vijana hao alikuwa ni mtu mwema. Farada rabbuka an yablugha ashuddahuma, hivyo Mola wako akataka kwamba waifikie balehe yao, wayastakhrija kanzahuma, na waje waitoe hazina yao, rahmatan min rabbik, hali ya kuwa ni rehma itokayo kwa Mola wako mlezi. Wama faaltuhu an amri, na nilipofanya jambo lile la kunyanyua ukuta sikulifanya jambo lile kwa amri yangu mwenyewe, bali ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ta'wilu, hiyo ndio tafsiri kwako Musa, ma lam tastati alaihi sabra, ambayo hukuweza kunifanyia uvumilivu juu yake. Umesaidia watoto wake. Kwa hivyo kuwa mtu mwema wewe, wema wako unaweza mwenyewe usivune matunda yake, lakini watoto wako wakaja kuvuna matunda ya wema wako, wakaja kuvuna matunda ya uchamungu wako. Pale akitokea mtu anataka kuwadhulumu, watakuja watu waseme hapana, hawa watoto bana, baba yao alikuwa mtu mwema sana. Baba yao hapa mtaani kwetu, hapa katika eneo letu Sanawari hapa, alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwenye msaada. Baba yao alikuwa hivi na hivi na hivi. Si jambo jema tuwadhulumu watoto wake baada ya kufa kwake. Alitutendea mengi mazuri wakati wa uhai wake, iweje sisi tuwadhulumu watoto wake baada ya kufa? Kwa hivyo watoto tayari hapa wananufaika na wema wa mzazi wao baada ya kufa. Kwa hivyo uchamungu matunda yake hayaishii kwako wewe mwenyewe, bali matunda ya uchamungu wako yataishia pia kwa nani? Kwa watoto wako, watavuna matunda ya uchamungu wako. Lakini kama vile vile uovu wako madhara yake hayataishia kwako mwenyewe, yanaweza pia madhara yakafika mpaka kwa watoto wako. Naudhu billahi min dhalik, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na hayo. Ndugu zangu Waislamu, tuwe wacha Mungu, tuwe watu tunayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ucha Mungu una manufaa makubwa kama tulivyoona. Ucha Mungu ni wasia aliohusia Mwenyezi Mungu kuwahusia wa mwanzo waliotangulia duniani na wa mwisho watakaokuwako wakati dunia inafikia ukingoni. Allah amesema katika surati Nisa aya 132, walaqad wasaina alladhina utul kitaba, hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu, wa iyakum, na nyinyi wa sasa hivi tumekuhusieni, anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Allah anatuthibitishia katika aya hii kwamba uchamungu aliwahusia waliokuwa kabla yetu waliopewa kitabu, na sisi wa zama hizi Allah anatuhusia uchamungu. Al-Alama Al-Qurtubi rahimahullah katika kutafsiri aya hiyo anasema, al-amru bitaqwa, amri ya uchamungu, kana ama li jamii al-umam, ilikuwa yenye kuwaenea nyumati zote. Waqala baadhu ahli alilmi, na wamesema baadhi ya wenye elimu, hadhihi alaya, aya hii hiya Rahyu ayi lqurani kulli, kwamba ndiyo kama msingi wa aya za Qurani yote. Lianna jamiahu yaduru alaiha, kwa sababu aya zote za Qurani zinazunguka juu ya msingi wa uchamungu. Fama min khairin ajilin, hivyo hakuna kheri yoyote yenye kuja kwa haraka, wala ajilin, wala kheri yoyote yenye kuchelewa, dhahirin, yenye kuonekana, wa batinin, na isiyoonekana, illa wa taqwa Allah, isipokuwa uchamungu, sabilun musilun ilaihi, ndiyo njia yenye kufikisha kwenye kheri hiyo, wa wasilatun muballigha lahu, na ndiyo sababu ya kufikia kheri hiyo. Wama min sharin ajilin, na hakuna shari yoyote yenye kuja kwa haraka, wala dhahirin, wala yenye kuonekana, wala ajilin, wala shari yenye kuchelewa, wala batinin, wala shari iliyofichikana, illa wa taqwa Allahi taala, isipokuwa uchamungu. Hirzun matinun, ndiyo kinga madhubuti, wa hisnun hasin, na ngome madhubuti, lisalamati minhu, ya kusalimika na shari hiyo, wanajati min dharari, na kuokoka kutokana na madhari ya shari hiyo. Si hivyo tu, attaqwa wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam, uchamungu ni wasia pia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liummati, kwa umma wake. Hadithi aliyopokea Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu anasema, salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitusalisha Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma ya Mwenyezi Mungu na amani, asubha, sala ya asubuhi. Fawadhana, baada ya sala akatuwaidhi, mauidhatan balighatan, mawaidha yenye balagha. Dharafat minha aluyun, macho yakatoa machozi kutokana na mawaidha hayo. Wawajilat minha alqulub, na mioyo ikaogopa kutokana na mawaidha hayo. Faqala qailun, ndipo akasema msemaji mmoja, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, kaannaha mauidhatu muwaddi'in, mawaidha yako ya leo ni kama mawaidha ya mtu anayeaga, mtu ambaye muda mfupi baada ya mawaidha haya ataondoka duniani. Faausina, tuusie. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Wasia wa mtume huo aliwaambia maswahaba haswa, lakini sisi sote kwa njia ya ujumla kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wasam'i wa taa, na kuhusieni pia mpende kusikia, wa taa, na muwatii viongozi. Wa in kana abdan habashia, ijapokuwa yule kiongozi wenu awe ni mtumwa wa Kihabeshi, wewe usimwangalie nani anasema, vyovyote atakavyokuwa haikuhusu wewe, angalia nini anachokisema. Hadithi hii imekuja katika Sunan Darimi na vile vile katika Sunan Abu Daud inapatikana hadithi kama hii. Hivyo ikawa katika dua alizopenda kuomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anasema, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairum man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Maana yake, Allahumma, ewe Mola wa haki, ati nafsi, ipe nafsi yangu taqwaha, oga wake, ifanye nafsi yangu iwe yenye oga, ikuogope wewe Mungu, iogope kukuasi, iogope kufanya maasi, fi siri wal alan, katika siri na dhahiri. Ndio maana Mtume akasema ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mungu popote utakapokuwa. Ukiwa kwenu, mbele ya ndugu zako, jamaa zako, mbele ya watu wanaokujua, muogope Mungu, ogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa ugenini mahala watu hawakujui, ogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokuwa muogope Mungu. Baadhi yetu Arusha, kwa sababu watu wananijua hapa, simuasi Mungu. Unajifanya unasali sana, ukifika Dar es Salaam pombe kama kazi, kwa sababu kule hakuna anayekujua.
Unapiga masanga we, ukikaribia kurudi unapunguza punguza. Siku ya mwisho utaondoka hunywi, maana unajua ukifika Arusha usisikike una harufu ya pombe, maana huku watu wanakujua. Huo sio uchamungu. Ittaqillaha haithu ma kunta, Mtume anatuambia muogope Mungu popote uwapo, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wasia wa Mtume pia vile vile ni nini? Uchamungu. Mtume katuhusia wewe na mimi tuwe wachamungu. Hata yeye mwenyewe ikiwa mtume ambaye ametakaswa na madhambi, anamwambia Mungu, ati nafsi taqwaha, ipe nafsi yangu uoga wake, uchamungu wake. Je, wewe na mimi ambaye hatukutakaswa? Ndio tulitakiwa dua hii tuiombe tena huku tukilia na machozi kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wazakiha anta khairu man zakaha, na itakase nafsi yangu, kwani wewe ndiye mbora mno uliyeitakasa. Anta waliyuha maulaha, wewe ndiye kiongozi chake cha nafsi yangu na ndiyo mtawala wake wa nafsi yangu. Si hivyo tu, ataqwa hiya wasiyatu rusuli lkiram liaqwamihim, uchamungu ni wasia wa mitume wote watukufu waliopita walivyokuwa wakiwahusia watu wao. Ashuara aya 124, na tutaona tena sura hiyo hiyo aya 142. Mwenyezi Mungu anasema idh qala lahum akhuhum Hud, Muhammad watajie umma wako hao Bani Hud hao. Mwenyezi Mungu alipowaambia ndugu yao Hudi, ala tattaqun, je, hamuogopi Mungu? Watu wa Nabii Saleh katika aya iliyofuata 142, naye Mungu anasema idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, na ndugu yao Saleh alipowaambia je, hamumuogopi Mungu? Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifika mbele ya bwana Mtume anamwambia auswini, ya Rasulullah, nimekuja naomba uniusie. Mtume anamwambia nini? Uswika bitaqwallahi wal ihsan, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu na kutenda wema, na kuhusia kumuogopa Mungu. Muogope Mungu, ogopa kumuasi Mungu, ogopa Bwana Allah pale alipokuamrisha akukute, lakini pale alipokukataza asikukute. Ogopa. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, yu pamoja na wale waliomcha na wale ambao ni wanaotenda wema. Fayakfi almuttaqina sharafan anna Allaha ma'ahum, hivyo yatosha kwa wacha Mungu kuwa ni sharafu kwao, kuwa ni utukufu kwao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao, yuko pamoja na wao biriayatihi wa hifdhi, kwa ulinzi wake na hifadhi yake. Hebu tutazame miwasaya rusulil kiram, maneno yanayotokana na nyasia walizohusia mitume watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuhusia sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu hasa, lakini wewe na mimi, anamwambia Muadh, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na ukifanya baya, ukifanya dhambi ifuatishie jema, tamhuha, jema lifute dhambi hiyo. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu, kaa na watu kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi na amesema ni hadithi mzuri na hadithi sahihi. Tunatakiwa tuipate wewe na mimi kutoka ndani ya wasia huu. Maana yake ni hii, nafahamu, twatakiwa tufahamu anna almar'a, kwamba mtu yoyote awaye muhtaju litaqwa, ni mwenye kuhitajia uchamungu. Walau kana a'lama alulamai, hata kama awe mjuzi zaidi katika wanawazuoni, wa atqa alatqiyai, na awe mchamungu mno katika wachamungu, bado ana uhitaji uchamungu. Yahtaju ila taqwa, mtu anahitajia uchamungu.
Lianna linsana, kwa sababu mwanadamu tamurru bihi halatun, zinampitia hali nyingi, yadhufu fiha imanuhu wa yankus, katika hali hizo imani yake inadhoofika na kuna wakati inapungua ile imani. Kwa ajili hiyo basi, yahtaju ila taqwa, anahitajia mwanadamu huyo apate uchamungu, lithabati alaiha, kwa ajili ya kupata umadhubuti juu yake. Yahtaju ila taqwa, anahitaji uchamungu, lizdiyadi minha, ili imani yake iliyopungua sasa iweze kuzidi, iweze kuongezeka tena. Ndio maana akamwambia ittaqillah haithu ma kunta, we Muadh, muogope Mungu popote utakapokuwa. Kwa kuwa imani inapungua, usipomwogopa Mungu popote uwapo, basi kuna siku imani itakwisha kabisa. Kwa wewe Arusha ndio unamwogopa Mungu kwa sababu kwenu, au Kondoa kwa sababu wewe pale ndio kwenu na ni miji yenye uchamungu. Ukifika huku wewe mlevi sana, ukitoka Arusha ukifika Mwanza jambazi mkubwa, kisa kule hakuna anayekujua. Hawa Wasukuma hata nikiwaibia nani ananijua huku? La, kitendo hicho kwa kuwa imani ina tabia ya kupungua, basi kitazidi kuipunguza imani yako, lakini itafika siku itaondoka kabisa ile imani, utakuwa huna imani. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tunatakiwa tumuogope Mungu fi sirri wal alania, katika siri na dhahiri, fi shiddati warraha, katika wakati wa shida na wakati wa kheri, fi khalwa wal jalwa, katika wakati tumekaa faragha au tumekaa na watu wengine. Lakini kama haitoshi, ataqwa, uchamungu, hiya ajmalu libasin, ni vazi bora kabisa, vazi zuri kabisa, yatazayanu bihi alabdu, anatakiwa mja ajipambe kwalo. Qala taala, Allah amesema ndani ya Quran, itembelee surati Al-A'raf aya ya 26, Mwenyezi Mungu anasema walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ndilo bora zaidi. Imamu na Shafi'i waqal, Imam Shafi'i naye akasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, pindi mtu hakuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryana wa in kana kasia, basi atakuwa uchi ijapokuwa amevaa nguo. Kama huna uchamungu, basi kwa mtazamo, vipimo vya Kiislamu vinakuona uko uchi, kwa sababu umekosa vazi aliyosema Mwenyezi Mungu, walibasu taqwa dhalika khair. Wabia na kwenye uchamungu, ndugu zangu Waislamu, atariqu ila janna, ndiko kunapatikana njia ya kwenda peponi kwenye uchamungu. Wewe unaitafuta njia ya kwenda peponi, usiitafute mahala pengine, kaitafute kwenye uchamungu, utaipata. Kuwa mcha Mungu utapata njia ya kwenda peponi. Kuwa mtu unayemwogopa Mungu, mtu mwenye woga wa kumuasi Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri, basi hapo utaipata njia ya kwenda peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mara moja na masahaba zake, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, lipi jambo ambalo lenye wingi wa kuwaingiza watu katika pepo, jambo ambalo litakuwa lenye sababu nyingi za kuwapeleka watu katika pepo. Qal, Mtume akajibu katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad akasema, taqwa Allahi wa husnul khuluq, kumuogopa Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauomba ucha Mungu katika dua zake zote kama tulivyoona. Tumeona hadithi ile ya kwanza alipomwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ati nafsi taqwaha. Lakini katika hadithi ya Imam Muslim Mtume alikuwa anaomba ucha Mungu, anasema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ewe Mola wa haki, hakika mimi nakuomba alhuda, uongofu. Ya subhanallah, hebu jiulize ya akhi alkarim, Ikiwa mtume anaomba uongofu, wewe na mie Mtume ambaye amefutiwa madhambi kama inavyotuambia sura kule, Surati al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Anamwambia Mungu, as'aluka alhuda, na kuomba uongofu. Ikifika mahala mtume anaomba uongofu, wewe na mie, wewe na mimi tufanye nini? Mbona huombi? Salamu alaykum, salamu alaykum, mama akitoa salamu unaondoka, huna muda wa kuomba. Hiyo sala yako yenyewe vile ukihirimia Allahu Akbar, faili la madeni linafunguka, fulani namdai, fulani namdai, fulani ananzungusha sana, wewe mwache tu, nitakuja kumfanyizia kisa, atashangaa na roho yake huko kwenye sala hivyo. Tena kama ule bosi wangu, wewe ngoja tu, nitamwendea kwa mganga mwaka huu akiumaliza atanitambua tu. Mbona huko kwenye sala si ndio umuombe Mungu akunusuru na visa vyake? Huko mahala pa kuomba hukumbuki kumwomba Mungu akukinge naye, unafikiria mtu mwingine tofauti. Hapa kuna mcha Mungu anasali hapa, Waislamu, hapo kuna mcha Mungu anayesali, yupo hapo mcha Mungu anasali hapo. Huyo huyo Mungu si ndio umuombe akukinge? Wewe hutaki, unakaa unafikiria mtu wa mbali. Fimbo ya mbali haiui, haiui nyoka. Mungu ndio yuko karibu yako, unaogopa kumwomba yeye, nini kinakughafilisha? Sasa ikifika mahali mtume anamwambia Mungu, as'aluka alhuda, na kuomba uongofu, ewe Mola wangu wa haki, watuqa, lakini na kuomba pia na ucha Mungu. Ya subhanallah, inafika mahala mtume eti anaomba ucha Mungu, mtume anaomba ucha Mungu. Wewe na mie, wewe na mimi tuombe nini? Ndugu zangu Waislamu, tujiandae, lakini wakati tunajiandaa, kila mmoja aushikilie ucha Mungu kwenye mkono wake. Ndio salama yako ya kutoka vizuri hapa duniani. Anasema Al-Abdul Arifu Billahi mmoja anasema, idha anta, pindi wewe, lam tarhal bizadin min at-tuqa, hutasafiri kutoka duniani na andalio la uchamungu, walaqaita yauma alhashri, na siku ya kufufuliwa ukakutana siku hiyo, man qad tazawwada, na yale ambayo ulioyapakatia kuwa ndio zawadi yako, kumbe wala si zawadi ya kukufaa kitu. Nadimta, utakuja juta, ala alla takuna kamithlihi, kwamba siku ile utakapokutana na mtu ambaye yeye alijiandaa uchamungu wake umemsaidia, yule aliyokuwa rafiki yako, mnakaa wote kwenye joblesi, lakini yeye akawa mcha Mungu, wewe ukaona nini huyu? Huyu jamaa naye bwana huyu anajifanya fanya mcha Mungu. Si ndio mambo yetu hayo? Siku hizi ukijifanya mcha Mungu unadharauliwa hata mbele ya wenzako, eh? Sasa siku utakutana na Mungu alafu ukamwona yule ambaye yeye alikuwa mcha Mungu, anasema nadimta, utajuta wewe, ala alla takuna kamithlihi, juu ya kwamba kwa nini hukuwa kama yeye duniani. Wa annaka lam tarsud kama kana arsada, na kwamba wewe siku hiyo utajikuta hukupata faida kama alivyopata faida yeye. Sasa kwa nini ujute? Anza sasa, bidamu uko hai, jitahidi kuwa mcha Mungu, zitafute akhlaqi za wachamungu, tabia za wachamungu. Nikimalizia hutuba yetu, kullu man arada al-izza fi dini wa dunya, kila yule ambaye anataka apate utukufu iwe katika dini kwa maana ya akhera au duniani, walbarakata fi rizqi, na anataka apate baraka katika riziki yake, walwakti, apate baraka katika wakati wake, walamal, na apate baraka katika kazi yake anayoifanya iwe ya ajira au ya kujiajiri mwenyewe.
Fa alaihi bitaqwa Allah, basi ni juu yake amche Mungu. Leo unapata mshahara, unaupokea, unasaini kwenye vocha ile au petty cash sijui, unasaini. Baada ya nusu dakika hata shilingi huna tena mkononi, imekwisha. Wala huoni cha maana unanunua. Hujanunua boxer, hujanunua suruali, hujanunua t-shirt wala kanzu, wala hujanunua hata kitambaa cha mke wako, hela imekwisha. Wala hujanunua chakula cha kuwatosha nyumbani kwako familia, hela imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu haina uchamungu. Kazi ulioifanya iliyokusababisha upate hela hiyo si ya uchamungu. Wewe mwenyewe kama kazi ilikuwa ya uchamungu, lakini wewe hukuifanya kwa uchamungu. Sasa unategemea nini hapo? Unategemea nini ewe ndugu yangu? Kwa hivyo uchamungu, fa innaha min a'dhami mastunzilat bihi alkhairat, uchamungu ndilo jambo kubwa ambalo kheri zimeteremshwa kwa sababu zinatakiwa ziteremshwe kwa sababu yake. Wasudfiatil makruhat, na mambo ya karaha, mambo yanayochukiza, mambo ya mabalaa, mikosi, nuksi. Muamini Mungu, wattaqau, na wakamcha Mungu. Allah anasema la fatahna alaihim barakati minas sama, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni, wal ardhi, na kutoka ardhini. Mbinguni mvua zingenyesha zisizokuwa na madhara, lakini ardhini mvua hizo zingelikuwa chanzo na sababu za mazao kuota kwa wingi yenye baraka. Lakini sababu wanadamu wanapata matatizo katika maisha yao duniani, kadhabu, walikadhibisha, walikanusha maneno ya Mungu, walikataa kufuata maneno ya Allah. Allah anasema fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, hivyo tukawashika tukawaadhibu kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Hutuba yetu sehemu hii ya mwanzo itakomea hapa. Katika hutuba hii ya leo ndio itakuwa hutuba yetu. Kwa hivyo tuwe wacha Mungu. Sehemu yake ya pili inshallah itakuja katika Ijumaa ijayo. Tumuogope Allah. Tumeona faida za uchamungu na wachamungu. Tumeziona faida za uchamungu na wachamungu. Ndugu zanguni, hakuna jambo lolote alilotuamrisha Mungu kufanya isipokuwa lina faida kwetu, na hakuna jambo ambalo ametukataza Mungu kufanya isipokuwa lina hasara kwetu.